Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baraza la magavana linataka sasa wale ambao ni madaktari waweze kurejea kazini mara moja, na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba baraza la magavana likiongozwa na yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga, anamzungumzia Anne Waiguru, wanasema kwamba sasa madaktari wanafaa kuweza kurejea kazini mara moja. Hii ni baada ya madaktari kuendelea na mgomo wao, wakisema kwamba serikali imeshindwa kutimiza ahadi zao ambazo waliwatolea kwa wale ambao ni madaktari. Hayo yanajiri wakati ambapo madaktari wamekuwa na msimamo wao wakisema kwamba hawatakubali hilo liweze kutokea, wakisema kwamba lazima serikali iweze kutimiza matakwa yao. Lakini sasa magavana wanasema kwamba endapo madaktari hawataweza kurejea kazini, huenda wakaweza kupigwa marufuku na huenda baadhi ya madaktari wakaweza kufutwa kazi. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wanazidi kuumia wakikosa huduma za matibabu katika hospitali mbalimbali, nao madaktari wakisema kwamba sasa wale madaktari ambao ni interns wanafaa kuweza kuajiriwa mara moja, wakisema kwamba hali imekuwa ngumu zaidi, na pia kuhusiana na mishahara ya madaktari ambapo madaktari wanataka serikali iweze kuongeza madaktari hela na pia kuweza kuajiri wale madaktari ambao ni wakufunzi. Nipatie maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba magavana wametoa onyo nzuri kwa wale ambao ni madaktari waweze kurejea kazini, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?